Hey there, I bought a land 40 by 80 Witeithie, but I have a certificate. Now the company seller claims that the titles, which cost 95K, is it possible for the title to cost 95K? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. At least I'm happy kuona hii comment because all the videos zenye nimekuwa nikicreate kuupdate about land property sellers na kampuni za mashamba, sasa at least huyu anakuja kupenda self witness. Kwa sababu jua tulisema hivi, unaponunua shamba kwa sales agreement andikiwa that hii shamba nilipeana 350,000, 280 ilikuwa ya shamba, 17 ya kuprocess title deed. Ujue hiyo wakati anakuambia land property seller sasa anasema lazima ulipie 95,000. So hii shamba naweza estimate like lazima bei yake ikue over 1 million kwa sababu shamba tunapofanya land transfer tulisema wewe mwenye umenunua shamba ndio unafanya, ndio unagharamia. Wakati unanunua shamba kutoka mwenyewe, yeye anafaa kukupea original title deed, akupe current land search, akupatie copy of KRA, akupatie copy of the PIN, alafu ajaze land reference number. Land reference number form 33 ajaze hizo transfer document moja ni transfer document na ingine inaendanga kwa board, kwa land survey board, wa land survey board, ama kama sivyo akuwe na consent yenye imekubalisha afanye transfer. Hiyo ni mwenyewe na consent, ujue ni mwenye anaukuzia shamba analipanga. Lakini sasa wewe mwenye unanunua shamba, the buyer, itabidi umegharamia 4% stamp duty, alafu lazima ulipe pale processing fee. Kama Njogu Surveyor kukutransferia 50 by 100 analipisha 23,000 Kenya shillings. So inamaanisha maybe kama Njogu Surveyor akilipisha 23,000 Kenya shillings na shamba ikwe milioni 1 ulipe 40,000, unaona hiyo ni 63,000. So inamaanisha hii shamba yake mwenye huyu anasema 40 by 80, unless aliko, oh, ujue 40 by 80, one thing haijafika 50 by 100, so inahitaji kulipiwa fee za regularization. Ndio maana unakuta hiyo bei iko juu. Hiyo land property seller ile bei ameikutisha 95,000, it's not unreasonable. Hiyo ndiyo bei iko kwa sababu nini? Makosa ni yako. One thing, ulibuy shamba yenye iko less than 50 feet by 100 feet, lakini uzuri iko Witeithie haiko within Nairobi haiko, yeah, iko within Nairobi Municipality, so inakubaliwa. Lakini hata siku hizi Nairobi Municipality kubuy shamba yenye iko less than 50 feet by 100 feet lazima ulipe regularization fee, na pia lazima urban planner mwadraftie report na process inakuwa nini. Kwanza especially in Nairobi County utahema na hiyo process, lakini sijasema haiwezekani, inawezekana kama uko willing kugharamia bei zenye zinahitajika, kwa sababu sasa kama kuna fee inalipangwa inalipwa sijui hiyo fee fulani inalipwa na itabidi wewe utakuwa unalipa times two kwa the Nairobi County Government ili sa urban planner approve hiyo report. Juu utalipa ile 20K inalipangwa na utafainiwa 20 kwa sababu haijafikisha the Land Registration Physical Act yenye ya 2017 yenye iliimplementiwa 2021 yenye inasema shamba zote zikuwe 50 feet by 100 feet ama zikuwe 0.04 hectares. So hii ni ukweli. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Kama una maswali yote ya land transfer, land subdivision, land inheritance, unaenda pale kununua shamba kwa land property seller, unataka kuguidiwa what kuenda aje, chukua namba yangu, wasiliana na mimi, I'll charge you 500 shillings kuongea na wewe through the phone call. The phone call. The reason na charge ni anytime ili niendelee kutengeneza content, lazima hiyo ni muhimu. Hiyo ni muhimu. Again, kama unataka kufanyiwa land search, ufanyiwe beacon, uwepe beacon certificate, beacon zako zikonfirmiwe. Hii 40 by 100 sasa unaweza kuta kitu kingine kwa kampuni za mashamba, hata si 40 by 80, unaweza kuta ni 36 by 74.
36 by 74. Na sasa 36 by 74 na umenunua 40 by 80 na naona bei ya hiyo shamba ni kama umenunua over 1.5 million. Si unaona bei na bei na ile bei nini, upati value ya pesa zako. Ndio maana tuko Financial Literacy Class 101. Ukitaka kupata free content pale kwa YouTube, upate free content kwenye nakuambia the process ya kununua shamba na vyenye unaweza draft a legal binding sales agreement, na vyenye kama una deal na land property seller, vyenye utafanya ili usiend up that ashanunua plot na sasa anaitishwa pesa zingine hakuwa ameambiwa. Enda pale kwa my YouTube channel. YouTube channel yangu kuna njia mbili za kuenda. Kama kwa YouTube search browser type hivi, una type kwa browser, YouTube search browser, usiweke spacing, una type at sign alafu unaweka Financial Literacy Class 101. Ukiweka 101 101 utapata channel yangu. We have over 640 uploaded videos, road to 4K subscribers in a blue theme. Kama uko TikTok, unaona hapa kwa uso yangu, hapa kwa uso yangu, click, utapata, utaenda pale kwa bio yangu, utapata kwenye nimeweka namba yangu ya simu, chini yake kuna ka YouTube button. Click hiyo YouTube button, itakupeleka pale usikize video venye unanunua shamba bila kuskamiwa, the land transfer process, pia na kueleza vyenye una draft a sales agreement yenye iko legal binding, alafu pia na kujanjarusha hawa land property sellers unaponunua shamba, how to undergo, na utajanjaruka, you will be financial literate and you will not end up making such mistakes. Asanti.